Kuu ya NBC, TRA United wakiwa nyumbani wakiwakaribisha KMC. Ni la Deogratias Anton Kulwa. Mwamuzi wa mchezo huu ni Anton. Mchezo huu hiki ni kikosi cha wenyeji TRA United, wachezaji watano wa KMC ikiwa nyumbani, Sonye na Chikola waliifungia TRA. Hawa ni KMC. Good Singida Black Stars TRA kushinda mabao 3-1 mchezo huu wakiwa walipoteza 3-0 hapa pale CCM Kirumba Mwanza, KMC mbele ya Pamba Jiji. Karibu sana. Ni amedhibitiwa na Hance Masoud Msonga wa Coastal Union, alisambaza mkono wake ule na kumletea shida miongoni mwa nyakati zenye mafanikio kwa KMC. Tumbukiza cross ile, cheza header ile ambayo imekuwa ni off target, lakini mpira ule ukaenda off target. Christopher Tebandeke, nyota kimataifa kutoka Uganda. Etienne Ndairagije huyu hapa anakutana na KMC ambayo aliwahi kule na imefika kwa Joseph Akandwanaho. Joseph Akandwanaho pata mwanya kuweka cross ile na kwenda wa KMC. Nyingine ni Zakie KMC. Haya, jaribu kutafuta nafasi lakini mwamuzi anasema ni foul. Free kick katika eneo zuri sana, kama atakuwa na mpigaji mzuri. Aliwekwa chini asiende kuleta. Saliboko anapita. Shambo John Lazarus amepatikana, tumbukiza ndani ya box. Ramadhan Salum, Ramadhan bado, Ramadhan anafinya, Ramadhan! Oh my goodness! Ano, vipi? Ulitumwa mpira ule akauseti na mwamuzi akasema hii ni advantage, akafinywa kwanza, wakafinywa wawili kwa pamoja, lakini ile cover haikutosha kuiandikisha bao la pili. TRA naye anajuta, kimegoma. Kuna pasi sio za wote, lakini Chanda Cheo huyo hapa. Chanda anaingiza cross, Rama mpishana nao mpira ule umeshindikana huko ndani ya box. Yuko imara TRA United Sports Club, mashabiki hao hapa na lakini wakafanya jaribio nao KMC. Darwesh Saliboko safe aliachia mkwaju ambao alishindwa kukamata kikamilifu Amanom, lakini msaada na mkombozi ikawa ni dimba hili. Mpira ukabaki uwanjani, akaupata tena golikipa, licha ya kuwa ipo namna aliubadilishia direction ukaelekea off target. Hata kama ungekuwa unaenda, sidhani kama ungeenda kwenye neti. Imeshindikana kuiweka kwenye njia, imewekwa kwenye njia. Sasa watafanya nini? Anaingia wapi pale? Ingia ndani ya box, anaweka bao la pili. Ni Kassim Mugoya. Wanakusanya kodi kikamilifu mbele ya manispaa ya KMC, mrithi wa Masio Maximo, lakini yuko dhaifu hali Hamis Yasin Athman iliweka pasi kwenye njia ile, akaitokea Kassim Mugoya akaweka kwenye target, akajaribu kuunawa mpira ule Hamis Yasin Athman, lakini akaogelea mazima, mpira ukakaa kwenye kamba. Bao la pili wanapata TRA. Umiliki wa kabumbu mwingi sana kwa TRA, asilimia 56. Mpira ulikwenda nje tayari ule. Mpira ule jaribu Darwesh na useti mpira ule kwa Chambo, deflection ile mpira ambao unakwenda wakati wanawapanga watu wake.
Jean Noel Amonome tumbukiza mpira ule, anapiga acrobat, cheza mpira ule ambao anaufuta golikipa Jean Noel Amonome. Save ya faida mno hii. Jeremiah Musa futa golikipa Amonome. Mcheza tena Topio, lakini anauosha mpira ule. Joseph ameushusha mpira ule kwa Kasimu, wameichukua KMC, weka kwenye njia. Haya, watafanya nini KMC? Jaribu kuchukua nafasi ile, lakini anakwenda kufanyiwa challenge. Alitaka kufanya yale ambayo amethubutu kuyafanya Ramadhan Salum Ramadhan. Alihitaji nini zaidi? Hey. Na mpira ulikwenda kuchezwa. Jean Noel Amonome, dakika 4 zimeongezwa kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ramadhan, nafasi nyingine tena kwa TRA. Yes! Kamba ya tatu anaandika, na ni zamu ya Joseph Akandwanaho. Ni majonzi na masikitiko, mkono kwenye tama kwa Barez, anatafakari. Tulipoanza tumepaona, lakini tunamaliza vipi? Wakati mgumu wa Hamisi Yassin Athman pale VIP ulitumbukizwa mpira ambao Ramadhani alijaribu, jitihada za golikipa zikazaa matunda, lakini Joseph Akandwanaho akasema no, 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 no. Hauwezi, jaribu kwa mara nyingine tachi hii. Akaiweka ile Akandwanaho, nyota kimataifa kutoka Uganda, usajili wa msimu 2024-25. Fanya mabadiliko. Je, atakuwa na maana gani katika mchezo huu? Ameitumbukiza kwa Hance Masoud Msonga, imegonga mwamba. Ama kama atafanya hivi mara nyingine tena na tena na tena, inaweza kuwa ni hatari kwa TRA na inaweza ikawa ni mabadiliko makubwa. Joseph anaijaza cross ile katika space, nafasi ya Ramadhan. Ramadhan, oh my God, funga! Hakuna namna unaweza ukaelezea, licha ya kuwa makosa yapo mchezoni katika mazingira haya. Mpira ameuinua mbali mno, alipania na hakuta umiliki wa mpira. Kuna mabadiliko haya, jaribu kutengeneza na Chilunda, ameukosha mpira ule. Chilunda ambadili aliyefunga bao kisha na yeye apate bao. Ulisetiwa mpira ule, kafinya nzuri sana ile. Ameucheza mpira ule TRA na wako kwenye udhibiti, yes, na wao ndio wanakuwa mwisho kuumiliki mpira huu. Alama tatu zinabaki. Al Hassan Mwinyi Tabora. Ni ligi kuu ya NBC 2025-26, dakika 90 timilifu, TRA 3 KMC 0.